Sasa yule unaona kabisa hili ziwa tu wana hili hapa, mimi hapa nalichukua naliweka hapa juu. Umeliona, nalibeba na hili hapa naliweka hapa. Huyo Zuhura hata hiyo ziwa la kuweka hapa kwenye meza hana. Ana kichuchu kimesimama hivi. Yaani kama ndo vinaanza kuota. Wewe umemuona saa ngapi kavaa nguo za ndani? Acha ubabaifu bwana wewe. Mbona unafanya shaki?
Kwa hiyo
Kwa havai nguo za ndani.
Nguo za ndani anavaa, lakini sidhani kama anavaa huyu kama hiyo bra. Kwa sababu anavaa nini? Maziwa hana. Anavaa ipi? Nguo ya ndani si hiyo, tuanzie hapo. Sijui maana mimi hapa kiukweli hiyo nguo ya ndani ya huku uwaga ni shida. Sijajua kwa ubasi wake kama yeye anaivaa. Ye, hapo utakuwa umenisoma.
Kwa hiyo utampelekea nguo za ndani kutoka wapi?
Mimi nitampelekea ambazo kuna nguo zile za tunauza hadi zile nguo za nani? Za nini zile?
Godoro.
Siwezi kumpelekea kigodoro Zuhura. Siwezi kumpelekea kigodoro. Mbona yeye ni mzuri?
Mbona unavaa mbaya?
Na shape yake inamtosheleza.
Wewe mbaya.
Kwani ni lazima watoto wawe na shape? Ina maana huyo bigi kila siku awe na wanawake ambao wana mashape? Kweli? Hapana.
Wewe havai hivyo.
Hapana, mimi nitampelekea nguo ambazo kuna swimming za ndani, kuna nguo za kulalia tunazo nzuri.
So anapenda kuogelea.
Nani? Anapenda kuogelea ndio.
Oh, yaani bado mpelekee mwingine kama kitu mpelekee za kuogelea.
Japo kidogo kwa Mose hapo. Kuna wakati ulikuwa unaumia mkono umevaa ile POP. Inasemekana kwamba ni ugomvi kati yako na structure. Sasa juzi pia ile video kuonekana unampiga mwanamke Mose, kwa namna pengine unajutia kumfahamu Mose.
Mmoja ni mtu anamwelewa. Sio ya Mange.
Mimi kwanza ngoja nikujibu mara moja afu niendelee kukujibu. Labda nikwambie kitu kimoja Roja. Umeniona mimi? Yaani Mungu ametaka mimi niwe Masha. Mimi sijajitafuta kuwa Masha, wewe mwenyewe unajua. Umenielewa? Kwa hiyo kwamba hata haya madili Mwenyezi Mungu pia anataka. Mimi siwezi kujitengeneza ili mradi nipate dili hata siku moja. Kwa sababu wao wenyewe huko ndo wanapiga makelele. Uliona mimi nimeongea chochote? Umeona nimejibu? Watu wameniona, wameona kwamba huyu mbona kampuni ile hatujaona kuposti. Anakuwa kamaliza amenitafuta nimechukua dili. Kwa sasa ni Mungu anataka hivyo vitu, ni Mungu. Mimi yani wewe ukigombana na mimi, yani wewe unagombana na mimi lakini kuna njia moja ambayo unanitafutia. Yani ukisubutu unaweza ukanikuta niko kwenye kampuni kubwa tu kesho kutwa. Hata kesho kusema unipige mimi kesho kutwa tu utanikuta wiki ijayo na waita tena.
Sawa, kujibu hili la Mange.
Kujibu vipi?
La Mange hili la wewe kuonyesha kwa nini. Yaani umetafuta njia ya wewe kutengeneza pesa kurekodi matukio ya unakweli ili upate hela.
No comment.
Okay, Masha, kwa sasa hivi mstari wa watu maarufu kuonyesha jengo kwa wanapolala kwamba inakutia hofu kuja kuonyesha yako ambayo jenga au unahisi utakuja kuwafunga
Hainitii hofu. Mimi nyumba yangu ni kali sana afu ni ya kisasa. Hainitii hofu. Zote za kwao ni za kisasa na ni nzuri, lakini mimi nyumba yangu ni nzuri sana na ni ya kisasa. Yaani ni ya kisasa sana, na hata kama siku nikisema watu nitavokuwa niko tayari kuweka, sidhani kama kuna watu ambao watanipinga kwa hiyo nyumba
Hapo inafikisha bei
ndogo.
zaidi ya bei.
Yeah, ni zaidi ya B. Babangu Lowassa atasema ni zaidi ya B. Yes.
sawa, una ushikaji na Masawe, miongoni mwa mastaa kwa maana tunaona kwamba nini sasa kwa Masawe.
Yeah. Wewe ume
Lakini samahani, najazia hapo hapo mic, samahani. Hapo hapo bosi wako amekuwa ukimtaka sana juu ya muonekano wake. Kwa hiyo watu wakasema oh, vigodoro sijui na nini, wa vigodoro sijui na nini.
Liki ama swali unayapenda sana. Hapo umefurahi. Aya, sasa mimi labda tu niwajibie kitu kimoja. Unajua kila kitu Mwenyezi Mungu yeye ndio amepanga. Wewe uwezo ukanishauri mimi nikafanye surgery ili niwe na shida. Mimi siwezi hapa nikamshauri Zuchu eti nenda kafanye surgery. Akati yeye mimi ina maana hapo kwa sisi dini yetu unamkosoa Mwenyezi Mungu, ina maana Mungu ameshindwa kuumba. Mpaka Bigi yuko naye ina maana amependa alivyo.